إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إخواني الأعزاء، أيها المؤمنون، فرصة طيبة ثمينة في هذه الساعة المباركة، ni fursa iliyo nzuri, fursa yenye thamani katika wakati huu uliokuwa ni wakati ulio na baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ijumaa ya leo ambayo ni siku ya 13, athalitha ashar min shahri Shabana ama 1445 Hijria, siku ambayo tuko nayo ni siku ya 13 mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa 8 katika kalenda ya Kiislamu, mwaka wa 1445 Hijria. Ndugu Waislamu, tunabakisha masiku machache kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dhaifun karim wa dhaifun aziz wa wafidun amin, mgeni mtukufu anayetutembelea na kila aina ya ahadi za uaminifu. Kwa hivyo inanasihi na inanasibu leo kuzungumzia vipi tunampokea mgeni huyu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ilivyo ninavyoangalia na sote tunavyoangalia, wengi katika sisi hapa hawana makaribisho ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu wewe angalia, angalia fi yaminik, fi yasarik, undhur amamak wala taltafit ila alwara, siangalie nyuma. Lakini hii ni kuonyesha kwamba mapokezi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mapokezi haya ni adimu, illa liman rahimahullah. Walidhalik khutbatuna alyawm satakunu hawla la ufaji'u ramadhana hadha al'am. Khutba ya leo sitaki kuivamia Ramadhani mwaka huu, siivamii Ramadhani mwaka huu. Ramadhani ninajiandaa, Ramadhani naipokea kwa maandalizi, Ramadhani inakuja nikiona kuwa imefikia kwa kila siku na kwa kila saa Na kwa kila dakika na kwa kila sekunde mimi naipokea Ramadhani. La ufajiu Ramadhana hadha al-am, sitaki mimi kuivamia Ramadhani mwaka huu. Watu wengi huvamia Ramadhani kabisa, huvamia Ramadhani, na Qur'ani haitaki kuvamia Ramadhani. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitaki kuvamia Ramadhani. Ajabu, watu katika mambo ya dunia, mambo ya maisha yao, watu wanajiandaa. Mgeni huyu Ramadhani anayekuja, lao angelikuwa ni mgeni wa mmoja wetu, atoka sehemu za mbali, min baladin baid baidatul masafa, mtu angelikuwa saizi aandaa mgeni wangu huyu, siku ataingia siku gani? Takuwa saa zote anapiga simu, anawasiliana, ushatoka hujatoka, utashukia wapi, airport ipi, gari lipi ambalo utakwenda kumchukua huyu mgeni, na kija kuingia nitamweka katika hoteli ipi, na kama ni nyumbani chumba chake nishapaka rangi, sijapaka rangi, nimeweka busati mpya, sijaweka, na viti na vyakula na mengineyo. Lakini njoo katika mambo ya ibada, sisi Waislamu, mambo matukufu kama haya maandalizi yanakuwa ni machache mno. Ala kulli hal, ulama ulislam wanasema Qur'an haitaki kuvamia Ramadhan, sunna ya Mtume swalla sallam vile vile haitaki kuvamia Ramadhan, na ndipo Ramadhani saa nyingine yaingia na unaona mtu anasema mimi nitaanza kesho, leo usifungi. Kwa nini? Alikuwa hana maandalizi, ataanza kesho. Kuna mwingine anakuja kugundua watu washafunga saa 3, saa 4, au akiamka baada ya sala aangalia simu, ashaandikiwa message, kumbe mwezi ulionekana. Ndio amuona mtu yule, hala, mwezi basi mimi nitaanza kesho. Lakini angelikuwa ni mambo ya dunia, subhanallah, angelikuwa mtu yule saa zote anachungulia simu yake, anaangalia kama kuna message, anaangalia ikiwa kuna miss call, ili aweze kujua kitu gani kinachoendelea. Ramadhani maandalizi yake, ndugu zangu Waislamu, ni mambo manne ambayo wanazuoni wametaja, mambo manne makuu. Ikiwa haya mambo manne huna, basi ujue wewe ni katika wale wenye kuvamia Ramadhani na wenye kudandia Ramadhani, huna maandalizi. Mwanachuoni mmoja katika ulama ulislam, Sheikh Dr. Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Munajjid hafidhahullah, hajakufa, katika ulama mamlaka, anasema Muislamu anajiandaa na mambo haya. Jambo la kwanza, al-istidadu ar-ruhiyu, maandalizi ya kiroho. Maandalizi ya kiroho. Je, una maandalizi ya kiroho katika Ramadhani? Roho yako na imani yako na hisia zako, unahisi nini? Alistidadu ruhi. Jambo la pili anasema alistidadu alilmiyu, maandalizi ya kiilmu. Ilmu, huwezi kufanya ibada bila ya ilmu. Na watu wote wenye kujua Ramadhani, hata kama ni wanazuoni, hata kama ni wasomi waliobobea, yatasafahuna almujalladat walkutub walmaraji tataallaqu bisiyam. Ni msomi kweli, lakini Ramadhani ikiingia anaangalia tena vitabu, saumu iko vipi, hadithi ziko vipi, wanazuoni yapi ambayo wamezungumzia wanazuoni wa zamani na wanazuoni wa sasa. Alistidadu alilmi, maandalizi ya kiilmu. Jambo la tatu, alistidadu sihiyu, maandalizi ya kisiha. Afya yako iko vipi? Ramadhani sasa yaja, uko sawa sawa? Siha na afya, huna maradhi, na maradhi ulionayo utaweza kufunga na vipi Ramadhani, au una ruhusa ya kutofunga Ramadhani? Hiyo inaitwa alistidadu sihiyu, maandalizi ya kisiha na afya. Na maandalizi ya mwisho ya nne, ambayo haya wanazuoni wameyaweka ya nne kwa sababu ndiyo watu wengi wanayoyakimbilia, nayo ni alistidadu almadiyu, maandalizi ya vyakula, maandalizi ya mavazi, maandalizi ya vitu vya mada, matumizi ambayo yatatumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, haya maandalizi manne ni kitu muhimu sana, Na hivi sasa kila Muislamu atakiwa tayari maandalizi haya ashayaweka sawa sawa kwa mujibu wa Qur'an na mujibu wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na maandalizi ya kwanza, al-istidadu ruhiyu, maandalizi ya kiroho. Qur'an yazungumza vipi Muislamu roho yake na hisia zake na imani yake yatakiwa iwe kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa huwa al-istidadu ruhi. Muislamu anatakiwa aijenge imani yake, Muislamu aimarishe hisia zake na uhusiano wake na Allah tabaraka wa taala, ili ikiingia Ramadhani anafunga Ramadhani, ana alaka na mafungamano na uhusiano mzuri na Allah tabaraka wa taala. Waislamu wengi Ramadhani inaingia hana uhusiano mzuri na Allah tabaraka wa taala kwa sababu hana maandalizi ya kiroho. Waislamu wangapi Ramadhani ya karibia bado ni walevi, bado ni walevi. Wapi istidadu ruhi? Waislamu wangapi Ramadhani yaingia bado wanacheza kamari, vijana wanafanya kitu kinachoitwa betting. Subhanallah. Waislamu wangapi Ramadhani yaingia bado ndio wajiandaa na mifungo, kwenda katika mabichi na sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala hayuko radhi nazo. Muislamu kama huyo afunga vipi Ramadhani? Bado uhusiano wake na Allah tabaraka wa taala ni mbaya, hayuko tayari kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani vilivyo inavyotakikana, kwa sababu wengine bado roho zao ni chafu na imani zao bado ziko chini, bali kuna wengine bado wako katika ushirikina, iyadhan billah, yushrik billah, anakwenda katika ushirikina na mwingine anaenda kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Ramadhani imefika. Imeangaliwa na imechunguzwa ikagunduliwa baadhi ya Waislamu ambao labda yeye au mkewe au mtoto wake au mtu anayemhusu mzazi au ndugu yake anaangushwa na maruhani na sheitani. Ikifika Ramadhani anakwenda kwa mganga, anamwambia mganga, basi zungumza na mnyama na jini aliyoko kwa huyu mtu wangu, ampe nafasi angalau aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anataka ruhusa kutoka kwa sheitani ili afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata yani yeye hatosheki na ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Alafu mganga amuite jini, sheitani, ruhani, ifrit, amwambie basi muachie. Wataka nini? Wataka bangili, wataka pete, wataka uchinjiwe, wataka kadhaa wa kadhaa, angalau umpe nafasi na yeye aweze kufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu Muislamu anayefanya hivi, je, maandalizi yake katika Ramadhani ana maandalizi ya kiroho? Hana maandalizi ya kiroho. Dalili ni kwamba la'allakum tattaqun, wapi ucha Mungu? Alistidadu thani, maandalizi ya pili ni alistidadu alilmi, maandalizi ya kiilmu. Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, mwanachuoni mkubwa, faqih, imamu hadha zaman, anasema hii istidad, maandalizi haya yanachukuliwa katika aya ya Allah tabaraka wa taala, min dhimni ayati siyam wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Unzur ila fiqh Ibn Uthaymeen, angalia fiqh ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Mahala mtu hawezi kustambit faida, yastanbitu fawaid Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hii ta'lamun, Ibn Uthaymeen anasema dalla dhalika anna shahra Ramadan shahru ilmin wa fiqh, ni mwezi wa ilmu na ni mwezi wa alfiqh, sio kuwa watu wanafunga bila maandalizi. Kwa hivyo Waislamu hivi sasa, Muislamu anayekuwa na ghera ya kufunga anasikiza clips zinazozungumzia Ramadhan kutoka kwa ulama sunna, wanazuoni wa sunna wa kisawasawa, wanaojua kupekua na kuangalia vitabu na wanaojua kuchambua hadithi za Mtume sallam kupitia mafundisho ya wanazuoni waliowema, maimamu waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu wanaangalia vitabu kama hivyo, na Waislamu sisi wa kawaida tunasikiliza mihadhara ya siyam, tunasoma vitabu vilivyoandikwa katika siyam, Tunasikiza ashrita zilizokuwa na mafundisho ya siyam kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajiandaa kiasi fulani kuweza kujua ahkamu siyam. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Alistidadu thalith, maandalizi ya sampuli ya tatu, alistidadu sihiyu, ni mtu aweze kujiandaa kisiha. Afya yako iangalie. Wewe leo sio yule aliyekuwa kabla ya miaka 5 na kabla ya miaka 10 iliyopita tofauti. Ulikuwa waweza kuinuka mara moja, leo ukianza kuinuka hapa safu ya kwanza utasimama wima kule mlangoni. Afya ni adimu, mambo si kama yalivyokuwa. Sasa utafunga namna gani? Na hili vile vile Qur'an haikughafilika nalo. Qur'an imezungumza maandalizi ya kiafya, waman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar. Allah tabaraka wa taala sema faman kana minkum maridha, mgonjwa ana ahkamu zake za kufunga. Mgonjwa, lakini ni mgonjwa wa aina gani? Ni mgonjwa wa sampuli gani? Sio kila mgonjwa anaambiwa ale, la, ni ugonjwa ambao, ugonjwa kama huu wanazuoni wamezungumzia kupitia nusus, ayati hizi ambazo twazisoma na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio wewe leo umeamka asema mimi leo nasikia mshipa sifungi. Mshipa hafungi. Mshipa aina gani? Taban mishipa, lakini mshipa wa aina gani? Mshipa upi? Leo ndani ya mji wa Mombasa kuna maradhi haya tuyaona yameenea, maradhi ya macho, siku mbili siku tatu, maradhi ya macho. Ukiangaliwa macho kama Mchina, na kwa bahati nzuri vitu vya China havidumu siku mbili tatu vishaondoka. Alafu wewe wafungua siku tatu lini bwana huoni macho? Red eyes, nitafunga namna gani? La, uliza kwanza ahlul ilm, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala amezungumzia kwamba Muislamu anatakiwa ajiangalie siha yake kabla ya kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni siku nyingi, sio siku moja wala siku mbili wala tatu, ni siku 30 au siku 29. Ndugu zangu Waislamu, wenye kujua hivi sasa ambao wana maradhi labda ya sukari, wana maradhi mengine kama maradhi ya bawasili na mengineyo, hivi sasa wanafanya dawa. Alhamdulillah. Wale wenye kusumbuliwa na matumbo hivi sasa wala misahala, wala misahala kabla ya Ramadhan, kupepeta lile tumbo libakie liko sawa sawa. Wengine wenye uwezo wanakwenda Moshi, na waliokuwa na uwezo zaidi wanakwenda mpaka India, ili Ramadhani ikiingia wawe na afya nzuri, wawe wanaweza kuupokea huu mwezi na waweze kuufunga vizuri. Wewe wakatu alafu mwezi wa Ramadhani huangalia afya. La ajabu, kuna wengine badala ya kuchunga afya na kuibembeleza afya waweze kufunga, wao huzorotesha afya. Ala sabili mithal, hakuna Waislamu hivi sasa Ramadhani yaja, lakini wavuta sigara ajabu, wavuta sigara, subhanallah, sigara wavuta, na wao wataka kuangamiza vifua vyao. Waita TB, TB njoo, uko wapi TB? Sitaki kufunga Ramadhani, njoo TB. Ramadhani yaja, wa huwa yatadakhan, yeye bado anavuta sigara. Mwingine yuwala miraa, mwingine yuwala sijui vitu gani, tambuu na vitu vinginevyo. Yeye badala ya kuibembeleza afya iliyokuwa ni adimu, afya ambayo kila mmoja anaitamani, yeye huimaliza afya yake kabisa. Basi huyu naye hajui hata maandalizi ya Ramadhani. Sasa ndani ya miji yetu hii kuna na groups, hasa majumua groups ambazo ni group za WhatsApp, group za WhatsApp kwa ajili ya kula miraa ya kumaliza Shaaban. Tukiingia mwezi wa Ramadhan tuwe tushakula kisawasawa, tushakula kisawasawa. Napata habari kuna wengine wamezungumza haswa na malori yanayotoka bara Nyambene Hills kule, wamebook lori nzima, wasema hii isikanyage Kongowea, kukanyanga Kongowea haramu. Hii miraa special kwa group yetu, tuko watu takriban 350. Hii miraa yetu hii isiende mahala pengine, kwa sababu Ramadhani haja, tutakuwa hatuna fursa, tutakuwa katika ibada, itakuwa ni haramu. Wanakodisha lori ya miraa, nao ni Waislamu, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wanasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Lakini wanaangamiza afya zao kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, mambo haya yapo, ni mambo ya kusikitisha katika umma huu, umma bora, kuntum khaira umma. Leo ndio hali yetu hii, hata Ramadhani yaja tuko namna hivi. Subhanallah. Alistidadu sihi, maandalizi ya mwisho ni alistidad almadiyu, maandalizi ya matumizi. Maandalizi haya hayataki maelezo mengi. Kila mmoja ana namna anavyojiandaa, kila mmoja yuwajua, kila mmoja basi mambo ya Ramadhani huyajua. Leo katika barabara zetu hizi hapa mjini, subhanallah, hata mahala pa kupitisha guu hupati, meza zimefungwa, sijui mastuli gani, mastandi gani nini. Hapa kwangu tende bwana Ramadhani, hapa mwingine safi pita basi hapa tende Ramadhani na vitumbua hapa, hapa juisi. Yani kila mmoja ashajiandaa, hapa taweka meza, taweka saa ngapi, ametafuta na umbrella, anaokota chupa kama mwenda azimu nini. Wajua hizi zitafaa juisi wakati wa Ramadhani. Lakini ukamuuliza, je, maandalizi ya kiruhu unayo? Hana. Maandalizi ya kiilmu hana. Maandalizi ya kisiha, lakini yeye tu afikiria biashara na kuvuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mtu hakukataza kujiandaa matumizi na kujiandaa vyakula, hakuna uharamu. Jiandae unavyojiandaa, lakini hayo maandalizi wanazuoni wameyaweka mwisho. Kuna maandalizi ambayo ni muhimu zaidi kabla ya hayo maandalizi mengine. Nakumbuka katika mambo haya yetu ya kusomesha watoto wadogo katika madrasa moja katika mji wa Mombasa, sina haja ya kutaja madrasa gani, lakini nilipokuwa tunasomesha ikafika mwezi wa Ramadhani, katika madrasa asubuhi tusomesha Qur'an. Basi yule mmoja katika wale watoto wanafunzi akaniambia, ustadhi, wajua sisi nyumbani kwetu twafuturu vipi? Kaambia sijui mwafuturu vipi. Asema sisi twafuturu kwa alif b t. Futari gani yaitwa alif b t? Niambia wajua siku ya kwanza baba yetu na mama yetu asema tuanze na vyakula vinavyoanza na hamza a. Kwa hivyo achari, a, andazi, a, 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 a. Alafu siku ya pili twafuturu na vyakula vinavyoanza na b, bajia. Shaona? Na kuendelea. Siku ya tatu ana asili ya Asia. Siku ya tatu tuanza na vyakula vinavyoanza na ta, tambi, kisha kati ya na tambu. Kwa sababu wazazi wake wala tambu. Sasa mtu wala tambu mwezi mtukufu wa Ramadhan atema mate red, huyu mtu ataka kufunga ataka matezo huyu. Kwa hivyo angalia namna watu walivyo. Kwa hivyo anakwenda na alifu akimaliza bata mpaka kufika ya yai, kila mtoto aliyoko katika meza ya futari wala yeye na yai. Yani hizi hurufu alhijaia, hurufu alabjadia zote yuftiru bihadhihi alhuruf. Hii ni israfu. Na kuna Muislamu mwenzako, jirani yako pia amefunga, hana hata sima, sima pia hana. Na wewe wala kwa alifu ba ta tha umefanya haya maandalizi haya ya mwisho, eti ndio maandalizi bora kuliko maandalizi ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, TUSIVAMIE Ramadhani. Kila mmoja aseme mwaka huu la ufajiu Ramadhan, sitaki kuivamia Ramadhani. Anza maandalizi na mapema, maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kiilmu, maandalizi ya kisiha na afya, kisha ndio uje katika maandalizi ya matumizi. Allah tuwafikia, tujalie min alladhin yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa billahi tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillah alfarad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, أيها الإخوان، تتمة لهذه الكلمة الوجيزة حول استعداد لشهر رمضان الكريم القادم بإذن الله، نذكر ما يلي. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, hautaki kuvamia Ramadhani kwa sababu Qur'ani ishakueleza kabla Ramadhani haijaingia ili ujiandae. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'an kila ukisoma na yasoma kila siku.
Wapita aya hii kwamba sasa wewe Ramadhani ikija basi jiandae, jiandae Ramadhani ikija. Ndugu zangu Waislamu, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haitaki kuvamia Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi alladhi akhrajahu al-Imam Ibn Majah sahahahu ulama wa minhum Sheikh al-Albani rahimahullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha jaa Ramadhanu, pindi Ramadhani ikija, haijaja lakini idha jaa Ramadhan, pindi Ramadhani ikija, tuftahu abwabul jinan wa tughlaqu abwabu niran wa tusfadu shayatin. Mtume sallallahu alayhi anasema mambo yatakayotokea kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hataki kwamba Ramadhani iwe ni yenye kuvamiwa, la. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kadhia kama hii aliishi vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hayo yako katika fungu la maandalizi ya pili, al-istidadul ilmi, ambayo sisi wengi tunataka hili jambo la ilmu tulishughulikie sana, kwa sababu twafunga ndivyo sivyo, twafunga tu, lakini wengi hawajui twafunga namna gani, hawajui. Kuna wengine wafunga lakini hawatakiwi hata kufunga, na kuna wengine hawafungi kumbe watakiwa kufunga. Mfano, nitoe mfano huu wa kwanza, huu mwingine yajulikana. Leo kuna mtu mzima katika familia. Huyu mtu mzima labda miaka yake imefika 80, imefika 90. Huyu mtu mzima akili yake sasa amepiswa, hajui yani kupima mambo. Amekula lakini baada ya dakika 10 asema mimi kitakachoniua hapa nyumbani ni njaa, sipewi chakula na wanangu, hakuna ananiletea chakula. Huyu afanya nini? Ukiuliza Waislamu wengi hapa atakwambia huyu basi huyu afunge siku moja moja. Wengine nakwambia la, huyu basi atowe kibaba. Wote wako makosa. Huyu mtu sabli hii, ndugu zangu Waislamu, hatolewi kibaba. Mtu ambaye akili yake sasa haifanyi kazi, huyu laysa bimukallaf, si mukallaf. Fasiyam la yajibu alayhi, ibada ya saumu si lazima kwa mtu huyu ambaye ashapiswa mzee, lakini akili zake ziko sawa sawa. Mzee huyu atatolewa kibaba kama alivyotolewa Anas ibn Malik na wengine katika wanazuoni kama vile al-Imam al-Bukhari na wengineo. Kiwa akili zake zipo, wal aqlu manatu taklif, huyu ndiye anayetolewa kibaba. Lakini mtu ashapiswa, hajui, mara nyingine waingia ashakujua, mwazungumza naye baada ya dakika 5 kamwambia mimi ni nani, akwambia hata sikujui. Huyu hatolewi kibaba wala hadaiwi saumu. Mtu kama huyu amesamehewa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu rufi al-qalamu an thalatha, watu watatu kalamu haifanyi kazi kuandika dhambi. Wa kwanza katika hao watu watatu ni huyu ambaye hana akili mpaka akili zake ziwe timamu. Sasa haya mambo ni mambo yataka kusomwa, ni mambo yataka watu kuyafuatilia. Kwa hivyo haya maandalizi mimi nawapa nukta tu kwamba tuna haja ya kuona hii ibada tuijue, tusione kwa hii ibada tuijua, tusione na wewe unaniangalia ndugu yangu pale, wewe umejiandaa vipi Ramadhani? Vipi unajiandaa Ramadhani jamaa? Ikiwa Ijumaa tunachelewa assembly iko na kujiandaa Ramadhani, lazima mama. Manake ishasema hivi, wengine kule nje tukutasema salam, utaki maneno vipi bwana? Rudi kwa Allah. Ramadhani hii hujui labda ya mwisho kama utaipata, lakini hujui kama ni Ramadhani ya mwisho utaipata nyingine. Maandalizi sampuli 4, Allah tabaraka wa taala tuwafikie tuweze kuyatekeleza na atuletee mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika hali nzuri, katika siha, umma wa Kiislamu ikiwa uko katika hali ya kupendeza, na umma wa Kiislamu ukiwa katika izza. Palestine, Allah tabaraka wa taala jalie ndugu zetu waliokule waweze kufunga hali ya kuwa wako katika hali nzuri, waondoshe dhulma wanazofanyiwa na maadui zetu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye Jabbar na yeye ndiye Qahhar, na yeye Allah tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allahumma arda an sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma arda an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ir sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan fi mashariki al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.